Anashika, anakwenda kumsimika ndugu Nyihita Wilfred kuwa mlezi wa taasisi ya Youth mkoa wa Mara. Makofi na vigelegele kwake tafadhali namna hiyo. Piga makofi na vigelegele namna hiyo. Wanakwenda kufanya kazi na vijana kwa maana ya kuweza kuwaongoza kwenye kilimo, lakini na taasisi. Lakini baba na mama, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, ndugu yetu.
Makubaliano baina ya taasisi ya Tanzania Youth Agro Irrigation Development Network Program na mlezi wa taasisi mkoa wa Mara. Taasisi ya Tanzania Youth Agro Irrigation Development Network Program imempendekeza na kumteua ndugu Nyihita Wilfred Nyihita kuwa mlezi wa taasisi kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia tarehe 16 mwezi wa 9 2023, na makubaliano haya yatakuwa yanafanyiwa maboresho kila baada ya mwaka mmoja. Ikitokea kuna changamoto, ikitokea kuna jambo litafanyika kinyume na malengo ya taasisi, makubaliano haya yatavunjika mara moja. Sasa ni baada ya kusikia hayo yaliyoandikwa hapa, na naamini wote wameridhia haya yaliyoandikwa hapa, nimkaribishe sasa Bi Anna Frank kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi taifa aweke saini yake, na baada yake atasaini Nyihita Wilfred Nyihita kama mlezi wa taasisi hii mkoa. Asante. Vigelegele tafadhali. Haya ndiyo makubaliano yaliyosainiwa kati ya Anna Frank kwa niaba ya taasisi mkoa pamoja na mlezi Nyihita Wilfred Nyihita kama mlezi wa taasisi hii.
Kwa majina yangu ninaitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mkurugenzi wa kiwanda cha Nyihita Sunflower kinachopatikana mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya. Lakini pia siku ya leo kwangu ninayo furaha kubwa, sababu ni siku ambayo nimetawazwa rasmi kuwa mlezi wa Tanzania Youth Agro Irrigation Development Network Program kwa mkoa wa Mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiupekee nina furaha kubwa sana kwa tukio hili la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiupekee kabisa nitumie nafasi hii kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya na hasa katika wizara hii ya kilimo. Tunatambua kwa namna ya pekee kabisa ambavyo bajeti kubwa imeweza kupitishwa ili iweze kuhakikisha kwamba kilimo kama uti wa mgongo kinapewa kipaumbele na tunafanikiwa kutokana na kilimo hicho. Lakini nichukue nafasi hii pia kumpongeza Waziri wa Kilimo ndugu yetu Bashe kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Wizara ya Kilimo tunaona imekuja na mpango mzuri wa BBT na tunaona vijana wetu wako kule wanaendelea kujifunza ili kuhakikisha kwamba wanapotoka huko basi waweze kuendesha kilimo chenye tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kuipongeza na kuishukuru sana taasisi ya Tanzania Youth Agro Irrigation Development Network Program kwa namna ya pekee wameona inafaa na kuona kwamba sasa kama tunavyosema kilimo ni uti wa mgongo, kazi ianze na vijana waweze kukomboka na kilimo. Mimi kama mlezi wao nasema sasa kilimo ni ajira. Kilimo oye!
Tanzania sasa hivi wamesoma, lakini changamoto ni ajira. Na sasa kama changamoto ni ajira, bado tunayo maeneo ya kutosha ambayo yanaweza tukabadilisha tukasema sasa kilimo ni ajira. Kilimo oye! Vijana oye! Wazee oye! Wakina mama je? Mnaweza mwezi? Mnaweza mwezi? Hafla hii imenifurahisha sana mara baada ya kuona taasisi mbalimbali na viongozi mbalimbali wamehudhuria mahala hapa. Lakini nimefurahishwa na wazee ambao wako hapa. Ukifanya jambo na wazee wakahudhuria, lazima ufurahi kwa sababu jambo lako hilo lina baraka.
Kipekee tunaomba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kufungua fursa ya vijana upande wa kilimo na ufugaji. Pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa taasisi yetu na kuona ni moja ya taasisi ambayo inaweza ikawaunganisha vijana wa Tanzania kwa kupitia kilimo na ufugaji, akaamua kutukubali na kutuweka pamoja na yeye. Tunaomba tushukuru hilo kwake. Niwaombe sana vijana hasa wa mkoa wa Mara. Fursa tunayo. Kwa bahati nzuri Mara sisi tuna bahati, tuna misimu miwili ya mvua. Pia tukijua kutumia misimu yetu vizuri, tunaweza tukazalisha mazao, lakini pia tuna maeneo ya kutosha. Niwaombe vijana wenzangu, hii fursa sio ya mtu anayetokea Magu. Hii fursa sio ya kijana anayetoka Mwanza. Hii fursa ni ya kijana wa Mara, awe wa Musoma vijijini, awe wa Musoma mjini, awe wa Tarime, Rorya, Serengeti na popote pale. Niwaombe sana sana vijana wenzangu popote pale mlipo, najua tupo wengi ni wasomi, tusiosoma, lakini kilimo hakihitaji elimu kubwa sana. Tuna wataalamu wetu ndani ya halmashauri zetu, ndani ya wilaya zetu. Nina imani wale wakitupa elimu ya kutosha tukaingia kwenye kilimo, sisi mkoa wa Mara tuna bahati. Manake kwanza tuna mpaka, pili tuna mikoa jirani. Tutafanya kilimo chetu, tutawauzia mikoa jirani, lakini pia tutapeleka.
Mimi ninaitwa Butiliko Lazaro, afisa kilimo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, lakini nimekuja kwa niaba ya Hussein Bashe, waziri wa kilimo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tunawaasa vijana ya kwamba matokeo haya ya shughuli wanayoenda kuianza sasa wasiyategemee kesho. Lakini na mimi nikiwa miongoni mwa vijana, tunaasa pia matokeo yanakuja baada ya kazi ya uwekezaji kwenye sekta ya uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi. Matokeo yake yanakuja baada ya kuwekeza muda, rasilimali muda, rasilimali nguvu na rasilimali fedha. Nashukuru kwa sababu mmealika pia taasisi za kifedha zilizoko humu ndani na wamesema ya kwamba kuna fursa ya mikopo. Fursa ya mikopo inaweza kutoka kwao, lakini fursa, rasilimali muda na rasilimali nguvu zinatoka kwetu sisi vijana. Kwa hivyo kwa kadri taasisi za fedha zinavyowekeza fedha, sisi vijana pia kupitia taasisi hii tuna kazi ya kuwekeza muda, tuna kazi ya kuwekeza nguvu zetu. Kama alivyotangulia kusema aliyesoma risala ya kwamba taasisi hii itaenda kupiga kambi kule Bugwema. Kwa waliowahi kufika Bugwema ni nje kidogo ya mji huu wa Musoma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kila jambo jema halikosi changamoto. Nasi katika kufanikisha malengo yetu kama taasisi tunakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, upungufu wa maeneo. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi inakabiliwa na upungufu wa maeneo ya shughuli za kilimo na uzalishaji kwenye baadhi ya wilaya, hivyo kupelekea wilaya nyingine kuwa nyuma katika utekelezaji wa jitihada za mama kwenye sekta ya kilimo ambayo ndiyo uti wa mgongo wa taifa letu. Mbili, upungufu wa vitendea kazi pamoja na pembejeo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakabiliwa na upungufu wa pembejeo na zana nyingine za kilimo cha umwagiliaji kama inavyoonyesha katika jedwali hapa chini. Jedwali lina nafasi 4, sehemu ya vifaa, idadi, bei pamoja na jumla ya gharama. Kifaa sola, tunahitaji paneli 12 ambapo kila paneli ina gharimu 1,058,340, jumla milioni 12,700,000. Simtek tatu, kila moja inagharimu milioni 1,300,000, jumla milioni 3,900,000. Mota kwa ajili ya kusukuma yale maji kupanda kwenye masimtank kwa ajili ya kusambaza kwenye shamba, mota tatu, kila mota inagharimu 700,000, jumla milioni 2,100,000. Pipe za umwagiliaji zile za mfumo wa matone tunahitaji seti tatu ambazo kila seti ni shilingi milioni 1, jumla milioni 3. Tofali kwa ajili ya kujenga zile nguzo za kuwekea yale masimtank tunahitaji tofali 600, kila tofali moja shilingi 1,000, jumla ni 600,000. Simenti mifuko 6, kila mfuko mmoja 25, jumla 150,000. Nondo tunahitaji milimita 12 pisi 3, kila moja 23,000, jumla 69. Waya meshi 3, kila moja 20,000, jumla 60. Binding wire 2, kila moja 4,000, jumla 8,000. Mbao pisi 10, kila moja 14,000, jumla 140,000. Mahema matano, kila moja 250,000, jumla milioni 1,250,000. Viatu vya mashambani zile rain boot au gumboot tunahitaji pea 100, kila moja 15,000, jumla milioni 1,500,000. Jumla ya gharama zote ambazo tunahitaji ni milioni 24,157,000.